Mtu kama Aziz Ki ambaye ndo tumeona ni moja kati ya mwanga wa hicho kitu kwamba kiwango chake inaonekana kinasababishwa kutokana na maisha yake nje ya binafsi ya soka.
Japo wakati mwingine si heshima,
Sio heshima na sio vizuri. Yani ni vitu yani kama angekuwa kweli anajihusisha na kuvuta mihadarati au utumiaji wa mihadarati, ingekuwa hilo ni swala ambalo kweli tutapigia kelele kwa sababu ni kiwango chake.
kumfuatilia mtu maisha yake ya nje,
Lakini masuala ya biashara, masuala ya mahusiano na masuala mengine tunatakiwa tuheshimu hicho kitu. Yani hicho tuheshimu. Kama Aziz angekuwa na tatizo la kuchelewa mazoezini, angekuwa na tatizo la kutofuata ratiba za timu yake ambazo zinamwekea, maanake hapo automatically ingekuwa inaenda kugusa klabu yake, maanake hicho ndio kinaenda kugusa kiwango chake. Lakini kama klabu inaonekana nidhamu yake iko vile vile, haija change, tunachokiangalia labda ni kiwango ambacho watu wanasema kimepungua, wao wanavyosema, sio sababu ya kwanza kugusa maisha yake binafsi.
kitu ambacho pia ni kweli kimepungua.
Sijajua kama kiwango cha Aziz kimepungua. Mimi ninachokijua eneo la ushambuliaji wa Young Africans linaonekana lina tatizo. Sio kwa Azizi. Dube tutasema naye kwa sababu anatembea na mtu fulani.
Adube labda ana matatizo yake tu mengine.
Baleke, Clement Mzize, Kennedy Musonda timu ya taifa anafunga, Yanga afungi. Na apata dakika za kucheza. Na yeye pia tutasema kwa sababu matatizo yake binafsi ya nje. Maana eneo la ushambuliaji ya Yanga yote sio yeye, wapo hadi wakina Mudathi, mbona kwa anafunga mabao? Mbona kwa nini sasa hivi hafungi? Je, sababu ni hiyo hiyo moja? Ni eneo la ushambuliaji ndio lina tatizo, lakini sio kwa sababu eti Aziz Ki ana tatizo. Aziz alikuwa anafunga mabao mengi, kwani si watu walikuwa wanamuassist? Si watu walikuwa wanamtengenezea nafasi? Ndio maana alikuwa anafunga, na ndio maana sasa hivi hafungi kwa sababu huo mjamiano ambao unapatikana kipindi kilichopita haupatikani, lakini sio maisha yake binafsi. Hayo ingekuwa hivyo tungeweza kuona statement kwa clubs zingekuwepo. Ungeshangaa labda Azizi umuoni kwenye kikosi hata kwenye benchi na hakuna taarifa ya kwamba ni injury, kwamba timu imeanza kumdiscipline, ndio tungeona. Lakini kama mchezaji anafuata taratibu zote za klabu ambazo zinahitajika, kuwahi mazoezini, kufika kambini kwa wakati na kufuata ile nidhamu ya klabu na miongozo inahitajika, maisha nje ya binafsi ya kwake tuyaache, tuyahusishe na mpira miguu. Wachezaji wengi sana wameweza kuathirika kwenye hilo. Lakini Ibrahim Ajibu, mioyo yao imeshindwa kubeba hayo maneno ya watu, wakaathirika kwa asilimia kubwa. Kina Asmani Idi Chuji, kina Alama za Nchombo Lidondo wamesingiziwa vitu vingi, mioyo kupigwa mawe ya maneno na watu yakaweza kuwavunja moyo, wakashindwa kuendana nayo. Kwa muda mwingine sisi wenyewe wadau ndo tunatengeneza hayo ambayo yanaenda. Sasa binadamu tuna upokeaji tofauti na Mungu, kila mtu akamuumba kwa jinsi alivyo. Kuna mtu mwingine moyo wake unaweza kupokea vitu vizito na akaweza kuvihimili akaendelea na maisha. Mwingine atajifungia chumbani atakuwa analia. Iko hivyo, ikaweza kumuondoa kwenye mfumo wake wa kawaida wa maisha. Kwa hiyo tuheshimu kwanza hicho kitu kwa Aziz Ki.
Dimbani.